Simama tena, maombi yako utabarikiwa.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Amen, amen. Praise the Lord church. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika wiki mpya hii, wiki ambayo ni Mungu akaifanya, wiki ambayo Mungu ametubariki nayo, na tunashukuru sana kupatikana siku hii ya leo na kupata nafasi nyingine ya kwamba wiki hii tutakuwa na wakati wa kusikia neno la Mungu. Karibuni sana, karibuni sana. Nashukuru Mungu kuwaona hapa siku hii. Najua ya kwamba ni matarajio yenyu ya kwamba ikifika saa 7 tutakuwako na wakati wa kusikiza neno la Bwana, na ninawaona umefika. Naona already watu wameingia. Ninawakaribisha sana. Beth, aha, naona Kimwa Jimmy, Apostle Farid Africa, ninaona Magien Konge, karibuni sana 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 sana, na wale wengine mnaingia ndio nikaweza kuwatambua pande hii, niandikie messages na mnisaidie kushare the message and God will bless you in Jesus mighty name. Hata kama sauti zetu bado hazijafunguka vizuri, but we thank God ya kwamba neno la Mungu lazima litaendelea na Mungu atazungumzia maisha yetu. Injili ya siku ya leo Mungu amenena kuhusu kitu tunaita just where you are, pahali tu ulipo. Hivyo ndivyo Mungu anasema, mahali tu ulipo, just where you are. Hapo ndio Mungu atakuja, hapo ndio Mungu atatembea maishani mwako, hapo ndio Mungu atatenda muujiza katika moyo wako. Just where you are, pahali popote unanisikia ukiwa, Mungu atatembea katika maisha yako hapo hapo, na mahali ulipo Mungu atakuinua kutoka hapo akupeleke mahali anataka ufike katika jina la Yesu Kristo. Watu wengine ni kushikwa, walishikwa na Mungu mikono. Hata mimi nayehubiri hapa nilishikwa na Mungu mkono, ndio sababu nimefanyika mhubiri na nimefanyika chombo cha kazi ya Mungu. So Mungu anasema siku hii ya leo ya kwamba from where you are, just from where you are, Mungu atatembea na atashika maisha yako na mambo ya ajabu yanakwenda kukutendekea katika jina la Yesu Kristo. Ningelipenda nisome neno la Mungu litakalotuongoza kwenye kitabu cha Exodus chapter number 3. I'll read from verse number 1. Biblia inasema hivi: Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the far side of the desert and came to Horeb, the mountain of God. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that through the bush was on fire, it did not burn up. So Moses thought, I will go over and see this strange sight, why the bush does not burn up. Then the Lord saw that he had gone over to look. God called him from within the bush, "Moses, Moses." And Moses said, "Here I am. Do not be any closer." God said, "Take off your sandals, for the place where you are standing is a holy ground." When he said, "I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Abraham, of Jacob, sorry." At this, Moses hid his face because he was afraid to look at God. The Lord said, "I have indeed seen the misery of my people in Egypt, and I have heard them crying out because of their slave drivers, and I am concerned about their suffering. So I have come down to rescue them from the hand of Egyptian and to bring to them up out of the land into a good and spacious land, a land flowing with milk and honey, the home of Canaanites, Hittites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. Now the cry of the Israelites has reached me, and I have seen the way the Egyptians are oppressing them. So now go, and I am sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt." Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana wa siku ya leo tunapolisikia neno lako, ninaomba ya kwamba utakubali kunenea maisha yetu kama vile umeninenea. Saidia watakaolisikiza neno hili ya kwamba litakuwa la manufaa katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Wacha likatia mtu moyo, wacha likarekebisha maisha ya mtu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na tunaamini mchana wa leo, mtu aseme amen.
Ningelipenda kuongea kuhusu kitu Mungu anasema just from where you are. Kutoka mahali ulipo. Kuna watu sijui kile kinatendeka mahali ulipo, ama ni mawazo gani uko nayo, ama ni mafikiria ya aina gani uko nayo, na mipango gani uko nayo. Lakini wakati nimezungumziwa na Mungu, ameniambia, Reverend, enda ukaambia watoto wangu kutoka tu mahali walipo, nitakuja kwa sababu ya kusaidia na kuokoa maisha yao. Na nikasoma maandiko kwenye kitabu cha Exodus ya kwamba wakati wa Israeli walipopelekwa kule Misri, mambo yaliwageuka, mambo yakawa mabaya, maisha yakawa magumu kwao, matatizo yakazidi sana, wakawa hawajui kwa nini mambo yanatendeka na njia ambayo mambo yalikuwa yanatendeka. Lakini neno la Mungu linasema wakati wako kule Misri, maadui zao wangewafinya, wangewaletea kila aina ya kazi gumu, wangefanya kazi bila mishahara, wangekuwa na maisha magumu sana. Lakini Mungu akiwa mbinguni, kuna kitu Mungu anasema alisikia. Mungu akasikia watu wanalia, Mungu akasikia kilio cha watu fulani. Na saa 7 ya siku ya leo, kuna watu kwa sababu Mungu amedecide ya kwamba atakushika na mkono wake, atakuokoa, atakusaidia kutoka pahali ulipo. Ninasema Mungu atakuja. Jehova anatumana msaada wake. Mungu anatuma wokovu wako. Mungu anatuma baraka yako. Mungu anatuma ukombozi wako. Mungu anatuma neema jipya katika jina la Yesu Kristo. Waisraeli walikuwa Misri, na maandiko yanasema wakiwa Misri walikuwa wanapitia kila aina ya hali mbaya, na sijui nani ako kwenye situation ambayo anashindwa atajitoa namna gani ama atafanya namna gani aweze kujikomboa kutokana na yale mambo. Niko hapa nikuambie ya kwamba wacha kujisumbua, wacha kujipatia stress, kwa sababu Roho wa Mungu anaongea na kusema ya kwamba kutoka mahali ulipo, Jehova ametuma msaada kwa ajili ya maisha yako. Wana wa Israeli hawakuwa kanisani wakati Mungu alibariki maisha yao, wakati Mungu aliachilia wokovu wao, hawakuwa kanisani, hawakuwa kwa madhabahu, walikuwa kwenye nchi ya watu ambao walikuwa wanawafinyilia. Na maandiko yanasema katika hiyo nchi, wakati huo maisha yao yamejawa na ugumu kila kona. Wakati huo ndio walikuwa wanalia, wanamulilia Mungu, mpaka Bible inasema Mungu akasikia kilio akiwa mbinguni. Kuna watu mchana wa siku ya leo, Jehova anasema kilio chako kimemufikia akiwa mbinguni. Machozi yako, mahangaiko yako, mateso yako, madeni yako, mambo mengine yamefinyilia maisha yako sana. Mungu anasema amesikia kilio chako akiwa mbinguni na ameachilia msaada katika jina la Yesu Kristo. Niko hapa mchana wa siku ya leo kuhakikisha msaada wa Mungu umefika katika maisha yetu. Mtu aandike aseme amina. Yaani Bible inasema walikuwa katika wakati mgumu sana wa maisha, na kuna watu hivyo ndivyo imekuwa ikitendeka kwao, mambo ambayo hayaeleweki, saa zingine kilio ambacho hakina mwisho. Lakini maandiko yanasema Mungu akiwa mbinguni, hata kama wale wana wa Israeli walikuwa wanalia na sauti ya chini ndio wasikisikike na wale maaskari wa Farao, Mungu alisikia kilio chao. Unaweza kuwa haupasi sauti kubwa wakati unalia, unaweza kuwa unalia ndani ya moyo wako, unaweza ukawa ni jambo fulani limefinyilia maisha yako. Jehova anasema hata kilio cha mioyo yetu, hata kilio cha mioyo yetu, wapendwa, Mungu anasema kimemfikia, kimemfikia Mungu kilio chetu. Jehova amesikia maombi yako, Jehova amesikia maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Just from where you are, Mungu anaachilia baraka yake, Mungu anaachilia wokovu wake. Pokeeni neema ya saa 7 ya leo, pokeeni kujibiwa katika jina la Yesu. Kuna watu kilio chako Jehova anasema kimemfikia, na kama kilio chako kimefikia Mungu, Monica Mohambo karibu. Kama kilio chako kimemfikia Mungu, waliosababisha ulie watakuwa mahali pabaya. Waliosababisha ulie wataona kile wataona, kwa sababu Jehova anasema nimesikia kilio cha watu wangu. Mungu amesikia kilio.
Na anataka kujua ni akina nani wanatumiwa na shetani kufanya watoto wa Mungu walie. Watu wa Mungu wa understand na waelewe ya kwamba Mungu ambaye tunatumikianga ni Mungu wa vita. Anajua kupigana vita, anajua kuokoa watoto wake. Hata mimi siwezi nikakubalia watoto wangu wahangaike nikiona. Mungu amekataa tena watoto wake kuhangaika akiona. Kuna watu kuhangaika kwao kunafika mwisho saa 7 ya leo katika jina la Yesu Kristo. Dono kama watu wanapokea hili neno, kuhangaika kwingine kunafika mwisho, wapendwa. Wana wa Israeli hata si kuomba walikuwa wanaomba, walikuwa wamefikishwa na maisha mahali kitu yenye wangefanya tu ni kulia. Na kuna mtu maisha yake iko hapo. Oh my God, mambo yamekuwa mazito sana, kila tu na maneju kufanya ni kulia, wengine ni kwa mioyo yao, uchungu unakuwa mwingi, lakini Jehova anasema amesikia kilio cha mtu. Na kuna watu saa 7 ya leo maisha yao yanabadilika, maisha yao yanachukua mkondo mpya, maisha yao yanatetewa na Mungu, maisha yao yanabarikiwa na Jehova. Biblia inasema wakiwa mahali tu walikuwa, wakiwa kwa shughuli zao za kila siku, wakiwa wanafanya kile walizoea kufanya, Jehova akasikia kilio chao. Kuna mtu saa 7 ya leo, ukiwa tu mahali ulipo, ukifanya kile tu unafanyanga, Mungu atakuja akuchukue na maisha yako yataanza upya. Maisha yako yataanza upya. Utaanza kuona wokovu wa Bwana, utaanza kuona kibali cha Mungu, utaanza kuona mambo haukuwa unatarajia. Wana wa Israeli hawakuwa wanatarajia ya kwamba wanatoka Misri hivi karibuni, lakini neno la Mungu linasema wakati Mungu alipowatotoa, wakati Mungu alitumana, wakati waliona kile Mungu anafanya na maisha yao, oh, walilia kilio namba 2. Kuna kuwaga na kilio cha kwanza na kuna kuwaga na kilio cha pili. Kilio cha kwanza kinakuwaga cha uchungu. Kilio cha pili, mtu analiaga wakati ameona vile Mungu ametenda katika maisha yake. Kuna watu mchana wa siku ya leo nimekuja kuintroduce katika maisha yako kilio namba 2. Kila mtu analianga kwa vile ameona wokovu wa Bwana. Kwe mundu ukurira kiriro gia keri. Kilio ya kwanza imemfikia Mungu. Kilio ya pili ni kama ile Miriam aliangalia akaona vile wamevuka Red Sea, vile walikuwa wamezungukwa na maadui, akasema wapendwa, hata kama tuko jangwani, hata kama tujui tuko wapi saa hii, akachukua darama, wakaanza kuibia Mungu wimbo. Kuna mtu uko karibu kuimba wimbo na utaimba kama unalia, na sio machozi machungu, na sio machozi ya uchungu, machozi ya furaha. Si mtu apokee neno la siku ya leo ya kwamba kilio chetu kimefika mbinguni, na Mungu anasema from where you are, kutoka mahali ulipo, nguvu zake zinakupata hapo. Mungu akibariki Waisraeli, walikuwa wanafanya kazi ya kutengeneza matofali, walikuwa wanatandikwa viboko kila siku, walikuwa wanahangaishwa. Kuna mtu unahangaishwa bure, wenye wanakuhangaisha wachana na wao, concentrate na kile Mungu anafanya. Wenye kukuhangaisha wachana na wao, Mungu mwenyewe ndiye atadiru na wao, Mungu mwenyewe ndiye atawashughulikia. Kuna mtu niko hapa nikuambie, Jehova atashughulikia kile kimekuwa kinakushughulikia. Hicho kimekuwa kinajifanya ya kwamba kinakushughulikia, Mungu mwenyewe atakishughulikia. Pokeeni neema ya kushughulikiwa na mbingu. Mungu mwenyewe awashughulikie. Kuanzia dakika hii kuna mambo hayatanisumbua. Baba wa mbinguni anashughulika. Kuna dada na ndugu wako hapa na Mungu anasema anashughulika. Jehova anashughulika hata saa 7 ya siku ya leo. Usiogope tena, wacha kujihangaisha. Mungu anasema anashughulika. Mwathani witũ nĩ arashughulika. Jehova Mungu uishie milele anashughulika. Mungu anaona madeni ulioko nayo. Mungu anaona mashida uko nayo. Mungu anaona maneno ulioambiwa na maadui zako. Mungu anaona maombi mabaya. Mungu anaona uchawi na uganga ambao wameenda kutafuta juu yako. Lakini wacha nikuambie, Mungu anashughulika.
Kama Mungu anashughulika, haina haja ujisumbue sana, haina haja ujipe stress. Kuna wakati unakuanga Mungu anasema relax, terarai uguo, ngojeni tu hivi mtaona kila Mungu atafanya. Wapendwa, saa zingine Mungu akinyamaza sio kumaanisha hakuna kitu anafanya. Wakati Mungu amenyamaza sio kumaanisha hana kitu anasema. Saa zingine Mungu akinyamaza hata anakuaga ndio anafanya kazi kuliko saa zingine akiongea. Waisraeli wakawa hawajui watafanya nini. Wamezungukwa na maadui, wamezungukwa na watu wanawapiga daily. I don't know ni akina nani wanapigana na wewe kila siku ya maisha yako. Wamefanya vizuri kupigana na wewe, wamefanya kilio chako kikafika mbinguni, wamefanya hiyo mateso. Biblia inasema Mungu akamwambia Moses, kile kimefanya nifanye ukaribie ni kwa sababu nimeona mateso ya watoto wangu wakiwa Misri. Kuna watu Mungu amesikia kilio chao na kuna watu Mungu ameona mateso yao. Kuna watu wamelia, wakalia, wakafika mwisho, kwa sababu sasa mambo ambayo wanafanya walie imekuwa kama ni mazoea. Sasa kitu yenye imebaki kwao ni kutesekanga. Mimi nimekutana na watu wanateseka, wapendwa gai, watu ambao maisha yao ni magumu, watu ambao wanateswa na maadui zao, watu ambao wanateswa na maneno, watu ambao wanateswa na hali. Jehova anasema ameona mateso ya watoto wake. Point number 2, Mungu anasema point number 1, Mungu anasema amesikia kilio cha mtu. Ya pili, Mungu ameona mateso yao. Kuna mtu mateso yako, hayo mateso umepitishiwa, huo moto unapitishiwa, Jehova anasema ako ndani ya moto. Kuna watu hawana kile kinafanya wasumbue wengine, lakini wanataka tu kuona watu wanateseka. Ni kama vile tunafanyiwa kanisani siku hizi. Unakuta ya kwamba watu wako huku nje, watu wa mikahawa, watu wa nini, lakini government imekaa hapo inataka tu kuona church na wahubiri wakiteseka. But I thank God kwa sababu Mungu alipo milango ilipofungwa pande ile, amefungua milango pande hii. Hatutafika mwisho, hatutafika mahali pa kujiuliza what are we going to do? No, Mungu anashughulika. Mungu anaona mateso ya watoto wake. My sister, kuna mambo yanaitagwa mateso. Mateso yanakuaga katika maisha ya mtu. Anaweza kuwa halii lakini anateseka. Anaweza kuwa hakuambii lakini anajua ile mateso ako nayo. Yeyote anayenisikiliza na maisha yako kuna mateso unapitia, Jehova akukomboe, Jehova akung'oe kutoka na hiyo mateso kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu hii ni prophetic word yao. Mwezi huu tumeingia ni wa June, tumeingia mwezi wa Julai mwaka wa 2020, tuko kwenye nusu ya mwaka. Jehova anataka tunapoenda mbele tusiende na mateso tena. Kuna mambo yametutesa. Hey, tumeteseka wapendwa. Kuna mambo yamefunga akili zetu, yamesumbua akili zetu. Kuna watu wanajaribu kulala wanashindwa, lakini as from today watalala na amani, kwa sababu mateso mengine Mungu anayaondoa katika maisha yetu, na watu wengine already Mungu amekwisha kuondoa, hata sio kuondoa, ataondoa. Kuna wakati tunaongeaga hapa na mkisikia nikitaja Kim, sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya maisha tulikuwa tunakaa. Tunakaa maisha sio yetu, tunapiga nguo pasi watu waone tuko smart, lakini tulikuwa tunapitia maisha ya mateso, na siku moja Mungu ametutoa kwa mateso hiyo. Niko hapa kuambia mtu, mateso ya maisha yako, mateso kwa biashara, mateso kwa ndoa, mateso kila kona ya maisha yako, Jehova anasema atainua, ataiondoa katika maisha yetu. Wachani tuheshimu mafuta ya Pastor Dani amefika. Karibu mchungaji. So Mungu anamwambia Moses, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeona mateso yao, nimeona vile wanahangaishwa. Yule mtu anakuhangaisha na Mungu akamhangaishe. Yule mtu anakutesa akutane na mateso ya Mungu, kwa sababu Jehova anasema nimeona kilio cha Waisraeli na nimesikia mateso yao. Wakati Mungu alisema hayo maneno na Mungu akaona pain. Kuna kitu kingine kinaitagwa pain. Watu wanapitia pain, guy.
Unakuta mtu ako kwa relationship, hajui kile kimefanyika. All of a sudden imeanguka. Mambo ambayo alikuwa anatarajia yameanguka tu. Mtu huyo kitu inabakigi maishani mwake ni pain. Na kama unanisikiliza na maisha yako kuna pain unapitia saa hii, Mungu tunayemtumikia ako na uwezo wa kuondoa pain, ako na uwezo wa kunyang'anya mwili wako pain. Kuna watu hata ni wagonjwa wenyewe, wengine ni ndani yao, wako na majeraha, wako na mateso wanapitia. Jehova Mungu anasema kila aina ya uchungu inaondolewa kutoka kwa maisha yetu. Na unajua inaondolewa kutoka wapi? Just from where you are, kutoka tu mahali ulipo. Mimi najua katika ulimwengu wa kiroho hakunaga distance. Wakati nanyoosha mikono yangu kwenyu na nyinyi mnyooshe mikono yenyu hapa, munapokea baraka. Macho yako ipokee baraka, masikio yako yafanye upokee baraka. Saa hii nimenegena gĩcagi mzima huku, hakuna mahali, hakuna makelele. Nasikia sauti yangu ng'ambo ile na ng'ambo hii, lakini I don't care. Kuna mahali inafika tunasema sasa wakati umewadia, Jehova apiganie watoto wake. Hakuna masaa ya mastore, masaa ya mastore tunasema imefika mwisho. Mungu anasema watoto wake wamehangaishwa vya kutosha, na lazima ifike mahali tuseme enough is enough. Yes, maigana ni maigana. Kwani watu wa Mungu ndio tu watafinyirika maishani? Kama watu wakiendea miti wanaona kama inafanya kazi, mbona tusikuje hapa maombi na maombi yetu ifanye kazi? Natangaza mchana wa leo, Mungu ambaye tunatumikia ajibu maombi yetu. Just from where you are, kutoka mahali ulipo. Waisraeli hawakuwa kwa madhabahu, walikuwa kwa Farao, walikuwa mahali wanatandikwa, walikuwa mahali wanahangaishwa, walikuwa mahali hakuna mtu wa kwao angewasikia, lakini Mungu aishie milele bado alikuwa na mpango na wao. Kuna watu mnateseka, kuna watu mmepitia mapito, na Mungu anasema hata saa hii ako na mpango na maisha yako. Wamefikiria wameshinda, wamefikiria wamekuweza, lakini mpango wa Mungu na maisha yako atatimiza mpango wake. Jiweke tayari, jiweke tayari, mpango wa Mungu na maisha yako unakuja kutimia katika jina la Yesu. Can somebody say amen? Watu wamepokea neno la Mungu siku ya leo kupitia kuandika messages, na kama haujashare, please make sure you share. Sasa Mungu anamwambia Musa, nimekutuma kwa sababu nimeona watoto wangu. Mungu anawaita Waisraeli watoto wake. Mahali waliko kuna watu wako na kichwa baya sana, wanajifanya wao ndio Mungu, wanajifanya zaidi ya Mungu. Enda uendee watoto wangu. Saa 7 ya siku ya leo nimekuja kutoa watu kwenye shida fulani, nimekuja kutoa watu kwenye hali walioko, niwapeleke mahali Mungu anataka wakue. Nimekuja kung'oa maisha yako kutoka kwa minyamariko, nikupeleke katika utere wa maisha yako wa baraka, katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaweza wakajifanya waanze kuhangaisha wengine, but I thank God. Nashukuru Mungu anasema kilio chetu kimefika kwake mbinguni. Mateso yetu, mahangaiko yetu, machozi yetu, Mungu anasema yamefika kwake. Wakati Musa alikuwa anatembea, aliutokelewa na malaika, akaona kuna chomeka lakini kuna waka lakini hakuchomeki. Akasema nitataka kujua kile kinaendelea. Wakati alikaribia hapo, Mungu akamwambia Musa, hata heri vyenye umekaribia, mimi kuna kitu inanisumbua. Watoto wangu wamewekwa katika hali ambazo sielewi mambo yatakuwa namna gani. Karibu sana Seida Kirugo. Watoto wangu wamewekwa kwenye hali ambazo lazima tutawatoa. Kwa hivyo Mungu anahitaji mtumishi wake ndiye amtumie kwa ajili ya watoto wake. Watu wengine mko hapa, who is your pastor? Mchungaji wako ni nani? Kwa sababu Moses alitumwa kwa Waisraeli, hakutumwa kwa anybody else, hakutumwa kwa kila mtu. Kuna watu Mungu atatumana na atatumia watu specifically. Wakati Musa amekaa, wakati anaona vile kuna waka na hakuchomeki, ndio hiyo kitu ilikuwa inafanya astaajabu. Na niko hapa niambie mtu, kuna waka ndio, maisha yako imejawa moto ndio, lakini Mungu hatakubali uchomeke. Unaweza ukazingirwa na moto, lakini Mungu hatakubali Uchomeke katika maisha yako. Moto uwake kila mahali utataka kuwaka, kunaweza kukawaka moto. Lakini Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego anafanyaga waingie kwa moto ndani, lakini hata kubali moto uwachome. Saa 7 ya leo, moto ulioko katika maisha yako, ninatabiri na tangaza tena, hautakuchoma, hautakuteketeza, hautakumaliza, hautakuondoa. In fact, moto utaondoa wenye wanataka uondoke. Yes. Andũ acio marenda matarenda gukuona. Hao watu hawataki kukuona, wao ndio wataenda waache kutuona. Hii mambo ya watu kutolewa kwa nafasi yao na maadui yao, hiyo tunakataa. Moses ameandaliwa na Mungu kwa sababu ya Waisraeli. Na saa 7 ya siku ya leo, sina doubt yeyote nikisema hapa, nasikia nimetumwa kwa ajili yako. Nasema ninasikia ndani yangu kabisa, nimetumwa kwa ajili yako. Pokeeni wokovu wa Yesu. Pokeeni kukombolewa na Mungu. Tokeni kwenye mashida, tokeni kwenye mahangaiko. Mungu ameona kilio chako. Sera, kuna watu wanakupigia simu, sio watu, ni mtu, na hizo simu zake hazina amani ndani yake. Sijui ni mtu ako mbali na wewe kiwango, aidha mko nchi moja, lakini huyu mtu ako mbali na wewe, lakini namuona analeta stress sana katika maisha yako. But God is faithful, kwa sababu Mungu atadeal na shida yenye inataka kuletwa katika maisha yako. Na ninasemaga mara nyingi, I don't know why, na lazima nisemee hapa, kilio chako kikubwa ni kwa sababu ya mtoto. But I thank God kwa sababu destiny ya mtoto wako iko mikononi mwa Mungu, na hakuna jambo libaya litatendeka kwa huyo mtoto. Kuna watu mnanisikiliza, Waithera wa Muiruri, Mungu tu anataka umvumilie kidogo hivi, Ngai onani ũrĩa angĩka na mũtũrĩre waku. Mungu angelipenda kuonyeshana kile anaweza akatenda kupitia maisha yako. Vumilieni kidogo, vumilieni kidogo, ngojeni Mungu mtamuona, ngojeni mtaona kile Mungu atafanya. Mungu aliongea na Musa na akamaliza, na akaambia Musa, enda na kutuma kwa Waisraeli, na hao watu wako huko, usijali, haijalishi watakufa wangapi, lakini watoto wa Mungu lazima watatoka. Wakati Musa alienda, alianza kufanya mambo watu wanashangaa. Alianza kutenda mambo watu wanashangaa, watu wanashindwa haya. Kumbe mtu anaweza kuacha amefanya maji damu. Mtu anaweza kuacha hali mbaya kwa nchi. Yes, Musa alisumbua nchi mzima na alikuwa peke yake. Wewe peke yako na Mungu mko wengi sana. Usiseme amefanya nini, sijui anafanya nini. Wacha nikuambie, wewe plus God, you plus God, you are the majority. Wewe na Mungu mko wengi sana. Na ndio Biblia inasema ya kwamba wakati Elia alipokuwa amelala asubuhi, Gehazi alipotoka nje, aliona wamezungukwa na maadui. Maadui hawajaanza leo, walianza kitambo. Akarudi ndani, hata hakuenda haja. Akaambia mtu wa Mungu, mambo yenye iko nje, watu wenye wako nje, kuzungukwa tumezungukwa. Mungu asipoingililia kati tunaisha. Let me tell you, hatuishi, hatuishi, tutirathira. Hai. Hao watu wanaona mwisho, mwisho ni wao wanaona, sio wetu. Mimi sitakubalia mtu mwingine anioneage mwisho wangu. Akiwa nani? Akiwa natakaje maishani mwangu? Mwisho wangu kama utakuwa, nitalala kama Ibrahimu. Watu waliokuwa wanaita watoto wao wanawabariki na wanalala vizuri. Mtu asikuonee mwisho, mtu asikuhangaishe tena. Kaa na amani, raha, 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 jipe mwenyewe. Moses alisababisha nchi mzima kulikuwa na disaster. Mnafikiria Musa alikuwa mtu wa kawaida? Wewe ndio unachukuaga pastor wenu kama mtu wa kawaida. Pastor hakuwagi mtu wa kawaida, kiongozi hakuwagi mtu wa kawaida. Musa alihakikisha kabla Waisraeli watoke sorry, kabla Waisraeli watoke Misri, jeshi yote yenye ilikuwa imewafuata walikufa siku moja. Kumaanisha hiyo taifa ilibaki bila security. Yeyote anadea kucheza na maisha yako atabaki bila security. Atabaki bila security. Kwa sababu Mungu amesema watoto wake hawatahangaishwa akiona. Na ndio Mungu anatumia watumishi wake, anasema waambie Lazima watoto wangu watoke. Kuna watu Mungu anajua ni watoto wake. Kuna watu Mungu anajua ni watoto wake. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, basi haina haja uhangaishwe, uendelee kukua na worries. Mungu atashughulikia maisha yako. Nimeona Mungu akishughulika tangia nilipoanza kuhubiri, tangia nimezaliwa mpaka mahali nimefika. I can say for sure ya kwamba Mungu huwaga anashughulikia watu wake. Mefunga makanisa hapo. Wengine wanasema tunasema sifunguliwe, sijui ati ndio tukarokote pesa, washindwe kwa sababu imefungwa. Tumerokota kutoka kwa nani? Na bado tunaendelea. In fact, niliona wahubiri wengi wametoa kitabu wakiongozwa na apostle hapa. Watu saa ile kunasemekana ni kubaya, masaa hiyo ndio watu wa Mungu wanabarikiwa zaidi. Waisraeli venye walifinyiliwa sana ndivyo walizaana zaidi. Wapendwa, haya ni majira na masaa ya kanisa la Yesu kuzaa na kuongezeka hata na zaidi. Ongezekeni. Wakati tunateswa, wakati wanaona kama wanatuhangaisha, hayo ndio masaa ya kuzaa. Uchungu ambao tumeletewa tutautumia kuzaa kwa jina la Yesu. Uchungu ambao unatendekea maisha yetu tutautumia kwa njia ingine katika jina la Yesu Kristo. Sasa mahali popote ulipo, chochote unachokifanya, Mungu aingilie kati ya maisha yako. Mungu afungue milango ambayo imefungwa. Asikubalie maadui wakaweza kutesa maisha yako. Asikubalie maadui wakaweza kuprevail katika maisha yako tena. Tumefunga milango zao, tumefunga milango zote na tumetangaza neema na wokovu wa Mungu ushuke juu ya maisha yetu. This is very serious. Watu wa Mungu wameteseka sana. Watu wengi wanashindwa watatokelea wapi. Watu wameomba, wanaona kana kwamba hakuna kitu kinafanyika, lakini Mungu anasema sio ya kwamba amenyamaza bure. Kanisa sio ya kwamba tumenyamaziwa. Mungu amekuwa anapanga mpango na mpango wa Mungu umekamilika. Anasema Moses, endea watu wangu. Either it is through death, watatoka Misri. Either it is through what, lazima watoto wa Mungu watoke. Na Musa alitoka na akaenda. Naona mtu wako, naona Musa wako akiachiliwa. Kuna watu Moses wa maisha yako amekwisha kuachiliwa, na wengine hatutamaliza hata siku ya leo. Watu wengine kabla hawajakutafuta, watu wengine kabla hawajakuja kusema sorry, watu wengine kabla hawajasema hatukuwa tunadhania hii. Moses amewachukua, amekuja na wao. Kulikuwa na changamoto nyingi, lakini mwishowe Waisraeli walifika mahali Mungu alikuwa anawapeleka. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, hata kama kutakuwa na challenges za aina gani, hata kama kutatendeka nini, msiwachilie kile Mungu anafanya na maisha yenu. Mtigetikire gukua ngoro, msikubali kubao kwa mambo mengine yanayotendeka saa hii. Dunia imechanganyikiwa. Kanisa la Mungu linafaa kuelewa ya kwamba spirit of confusion imeachiliwa ulimwenguni, lakini Biblia inasema wale watakaosimama mpaka dakika ya mwisho wataweza kuokolewa. Mungu amewachilia wokovu ya watoto wake. Nimeona Pastor Kimani wa kule Altar of Faith. God bless you so much, man of God. Your presence means a lot here. Sikia hii. Musa anakuja anawaambia tunapitia pande hii. Mae Farao anasema hawatoki. Siku ingine Musa anakuja anasema Mungu amesema watoto wake waende wakaabudu. Anasema hawataenda. Anamwambia upende usipende lazima waende. Wataenda kuabudu. Akasema mtaacha watoto na muache wanawake. Haijaanza leo. Naye Musa akamwambia kuu ni kũgũrũka ũragũrũka, lazima nitawabeba na nitaenda na wao. Wakachukuana, wakaretana juu, wakaretana, wakaretana. Siku ingine Farao akawaambia, endeni na watoto na wanawake basi, lakini mtaacha kondoo, mtaacha mbuzi, mtaacha ng'ombe. Unasikia? Waisraeli walitajirikia nchi ya wenyewe na kuambia just from where you are, Mungu anaweza akatenda jambo kutoka mahali ulipo, muujiza unaweza ukafanyika. Biblia inasema walikuwa huko na walikuwa na mali yao na walikuwa na vitu vyao. Wakati waliambiwa hamutaenda na ng'ombe, hamutaenda na mbuzi, alimwambia hata saa hii naona ndio umeachilia zaidi. Lazima tubebe kila kitu.
Kwa sababu hatujui tunapoenda kuabudu Mungu atahitaji nini. Hatuyuko hapa kusema Mungu apewe masaa ndio aabudiwe sijui na nini, anga sijui wanawake wakae nyumbani wa miaka hii na wanaume, anga sijui watoto fulani. Hakuna kitu tunaacha nyuma, tutatumikia Mungu na kila kitu ametupatia. In fact, wale watu wameokoka vizuri, maandiko yanasema kama Joshua, na tunaongeaga hii maneno kama kuongea, wakati wa kuonyeshana ni saa hii, ati mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Lakini kumekuja another spirit inasema wewe na sijui na nani amefikisha nini ndio mtatumikia Mungu, hawa wengine wakaage nyumbani. Hatukai nyumbani, hatukai vile watu wanasema, tutafanya kile Mungu anasema. Na imefika masaa mtu aheshimu watu ama muheshimu Mungu. It is either you obey God or you obey men. Na kuna masaa inafikaga watu wanasema liwe liwalo, Mungu atatumikiwa. Liwe liwalo, kile kitazaliwa kizaliwe, kile kitazaliwa tunyonyeshe, lakini watu wa Mungu hatutakubali kunyanyaswa tukiona. May God bless you so much. Nimekataa kufinyiliwa mimi. Nimekataa kuona kanisa likihangaishwa. Linahangaishwa kwa nini? Kwani kuabudu Mungu ni shida iko wapi? Twahoya Ngai, tworaga ũ, tumeua nani kuabudu Mungu? Wacha nimalizie hapa kwa sababu hata sauti yangu leo inasikika iko na problem, na usiku lazima nitahubiri. Kuna watu kueni, tunaita timu kweomia, timu kweomia. Ile wale watu hawahangaishwi, wale watu wamekataa kuteswa, wale watu wanasema liwe liwalo lazima wataendelea. Wacheni tuombe mchana wa leo. Natambua sana uwepo wenyu, natambua neema ya Mungu ambayo amepeana kwa kazi yake. Najua nahubiri mpaka saa 8 na iko almost na dakika 20, lakini nataka kwa sababu ya kuchunga sauti juu ya jioni, wacheni tuombe na Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mema. Nikimaliza kuomba hapa nitatambua wale ambao mmeshirikiana na Mungu atawabariki. Tuombeni. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, jina lako Mungu litukuzwe, jina lako Baba lihimidiwe. Ukanituma ya kwamba nije niletee watoto wako habari ya kwamba just from where they are, utaenda kuwaokoa, utaenda kuwabadilisha, utaenda kutenda muujiza. Wengine wamelia sana, wengine wamehangaishwa sana. Ninaomba kama uishivyo milele ya kwamba Mungu ukaguze kila mmoja wao. Ninanyoosha mikono yangu kwa hii television, ukawaguze katika jina la Yesu. Ninakaguze mioyo yao, maisha yao, watoto wao, nguvu za maisha yao zikawarudia. Wengine wamekuwa discouraged, wengine wanapigiwa simu, wanasikia tu ni kuhangaishwa. Naomba Jehova kuhangaishwa kufika mwisho, kilio chao kikufikie, mateso yao ukayaone na ukatenda jambo kwa ajili yao. Na achilia baraka zako, na achilia wokovu wako maishani mwao. Watengenezee njia, watengenezee mlango, wacha wawe na ushuhuda ati Mungu ukawatendea, ati Mungu ukafanya mlango kwao. Na kushukuru kwa yale yanatendeka na maisha yao na nguvu zako juu ya maisha yao. Baba, tunakushukuru. Tunaombea wiki hii tumeanza leo ya kwamba itakuwa wiki ya baraka. Frustrations hazitakuwa sehemu ya maisha yetu. Bad news hazitakuwa sehemu ya maisha yetu. Makasiriko na mambo mengine mazito yanayofanya watu wasikie majeraha kwa mioyo yao, Baba, haisiwe na nafasi katika maisha yetu. Tumejifunikia na damu ya Yesu na tumetangaza usalama katika maisha yetu, katika maisha ya watoto wetu, katika maisha ya jamaa zetu, katika jina la Yesu. Asante kwa kile kimetendeka hata kupitia neno la siku ya leo. Wabariki watu wako na uwafungulie milango na njia. Wiki hii wacha mtu akatoe ushuhuda, wacha mtu akakuone akaseme hakika Mungu umetenda kile ulikuwa umekusudia kitendeke katika maisha yao. Uinuliwe Baba na upewe sifa hata kwa ajili ya Instruments of Hope. Tunaomba nguvu, tunaomba neema, tunaomba uwezo na tunaomba kibali. Uinuliwe Bwana na upewe sifa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumeomba na tumeamini. Mtu aseme amen. Amen and amen. May God bless you so much for coming.